Try by any means in this world to have free soul. Wacha watu wakujeruhi, wacha wakuumize, ni sehemu ya safari ya maisha, lakini wewe usiwe na neno na mtu. Ukitaka kuishi muda mrefu duniani, kuwa na free soul. Unajua, ukiwa na free soul, magomvi, Biblia inasema makwazo hayana budi kufanyaje? Kwanza nakuhakikishia, hauwezi ukafurahisha wanadamu wote. Cha kuzingatia wewe moyoni mwako, usibebe watu. Penye kucheka na watu, cheka. Mambo ya kujaza watu kwenye moyo, unawashindilia, utakuja kunywa maji ya mwarobaini ambayo sio wakati wake wa kunywa. Toka umeanza kuwajaza, shangazi yako umemjaza, sijui kuna nani umeambiwa bwana huyu alikusema vibaya, umemjaza. Na siku zote ukiona mwanadamu ambaye anaupokea ubaya anaoambiwa kuhusu wewe kwa haraka sana, jua huyu ana changamoto ya mtazamo. Leo mtu aje aniaminishe ya kwamba fulani ni mbaya kwako, na mimi nikabeba tafsiri yake yeye aliyoniletea, maana yake na mimi pia nina shida kwenye mtazamo, kwa sababu ubaya ni tafsiri, wema ni tafsiri. Kuna mtu kwake yeye kuto kusalimiwa ni tendo baya kupita kawaida, lakini kuna mtu kwenye maisha yake asalimie asisalimie, huo sio utamaduni wake. Watu wengi mmebebeshwa ubaya kwa kupewa taarifa. Inawezekana na watu wengi, wewe kwenye moyo wako ukiwaangalia unawahukumu kwa mtazamo wako, kumbe ni tofauti.